Yes, bwana, goma la video nikimaanisha video mpya kutoka kwa Diamond Komasava Remix ambapo yuko Jason Derulo. Ninavyokuambia hivi sasa bado liko on trending namba moja na tayari limeweza kufikisha jumla ya watazamaji milioni 2 katika upande wa YouTube. Hawa watu ndio wamekwenda kuitazama Komasava Remix, lakini kuna nchi ambazo Komasava zimeweka historia ndani yake haswa mara baada ya hii video kutoka kwa Diamond Platnumz kuweza kutoka, na of course moja kati ya video ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu, lakini kuna kitu ambacho Diamond amekuja kukifanya ni kama imekuwa surprised kwa mashabiki zake mara baada ya kuidrop video remix ya Komasava badala ya video OG, nikimaanisha kwamba ile video ambayo aliimba na Khalil Hassan lakini Shelly Nkosi, lakini mwisho wa siku tumeona kwamba Shelly Nkosi, Khalil Hassan, lakini pia kuna mtu mwingine ameongezeka ambaye ni Jason Derulo, moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuweka kama surprise kwa mashabiki. Sasa ninavyokuambia kwamba hii video bwana tayari imeshaweka historia kama ninavyokuambia kwamba inaongoza YouTube on trending namba moja, lakini pia ina jumla ya watazamaji takriban milioni 2 na inavyoelekea elekea huko leo inaweza kafikisha milioni 3, kitu ambacho kimekuwa ni kipya sana katika mziki wa Bongo Flava. Kwa muda mchache idadi kubwa ya watazamaji imezidi kuongezeka, na umeona kabisa jinsi gani ambavyo watu walikuwa na kiu kuweza kuipata hii video ya Komasava, na guess what ni kwamba Diamond akaja kutubless na remix, unanielewa? Sasa nakutajia nchi ambazo hii Komasava imeweza kuongoza. Ukienda pale YouTube trending worldwide, Diamond Platnumz, Jason Derulo, Khalil Harrison, Ncheli Nkosi, Komasava Remix. Ukienda pale overall YouTube trending worldwide namba moja Tanzania inashikilia nafasi ya kwanza, lakini nchini Kenya nafasi ya tano, Canada nafasi ya nane, United Kingdom nafasi ya 17, France nafasi ya 19, Zimbabwe nafasi ya 21, German nafasi ya 24, Australia nafasi ya 28, Uganda ama UG nafasi ya 30, United States nafasi ya 30. Lakini huu upande wa trending video, namaanisha upande wa trending video ndio nchi ambazo nimekutajia almost nchi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zinaongoza. Tanzania nafasi ya kwanza kama nilivyowaambia, Kenya tano, Canada nafasi ya nane, United Kingdom nafasi ya 17 upande wa video namaanisha 19 ni France, inashikilia nafasi ya 19, Zimbabwe inashikilia nafasi ya 21, German nafasi ya 24, Australia nafasi ya 28, Uganda nafasi ya 30, lakini pia United States nafasi ya 30. Sasa ukienda katika upande wa trending for music, yani Komasava hii trending for music, nafasi ya kwanza Kenya, nafasi ya kwanza Qatar, nafasi ya kwanza Tanzania, nafasi ya saba United Arab Emirates, nafasi ya tisa Uganda, nafasi ya 12 worldwide, nafasi ya 19 Zimbabwe, nafasi 24 Ghana na nafasi ya 30 ni Canada. Na of course kama nilivyokuambia kwamba hii ngoma iko on trend namba moja, ina jumla zaidi ya watazamaji milioni 2. Sasa ili kuweza kuthibitisha hayo, unaenda pale mjini YouTube iangalie bwana, ni kweli kama nilivyokuambia kwamba hii ngoma ina jumla ya siku moja na iko on trend namba moja for music, lakini pia iko on trend namba moja for video. Imagine kwamba jinsi gani ambavyo watu walikuwa wameweza kuimisi ama wamemisi, wanaitamani kuweza kuipata Komasava video. Yes, hii hapa ni African Voice, huyu hapa ni African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nilikuwa nakuletea update kuhusiana na Komasava Remix, the way ambavyo imezidi kuweka historia. Tunaweza kusema kwamba tumwachie kongole Diamond. Kuna watu ambao wamecompare sana hii Komasava Remix video pamoja na Hakuna Matata video. Sasa wewe ndo shabiki ambaye unaweza kuangalia bwana, kwa jinsi ambavyo nimeziangalia zote video, Komasava Remix ama Hakuna Matata, ipi kali? Mimi binafsi no, zote kali, sijajua kwako wewe. Drop your comment katika sehemu ya comment and then mimi nitapita kulike, kushare na kwa afu mwisho wa siku nitapita nazo, au sio? Kizazi Top My Story, we signing out, bye bye.